Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumatatu ya tarehe 8 mwezi wa pili 2021, juma la tano la mwaka B wa kanisa. Somo la kwanza linatoka Mwanzo 1 aya ya kwanza mpaka ya 19. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso vilindini vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Mungu akasema, na iwe anga katikati ya maji, liyatenganishe maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyokuwa juu ya anga na yale maji yaliyokuwa chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, na mche utoao mbegu, na miti na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambayo mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira ya siku na miaka. Tena ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi na kuutawala mchana na usiku, kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Bwana na ayafurahie matendo yake. E nafsi yangu umuhimidi Bwana. Wewe Bwana Mungu wangu amejifanya mkuu sana. Umejivika heshima na adhama, umejivika nuru kama vazi. Kiitikio: Bwana na ayafurahie matendo yake. Uliweka juu ya misingi yake, isitikise milele. Ulifunika kwa vilindi kama kwa vazi. Maji yalikuwa yakisimama juu ya milima. Kiitikio: Bwana na ayafurahie matendo yake. Hupeleka chemchemu katika mabonde, zapita kati ya milima. Kando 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 hukaa ndege wa angani, kati ya matawi hutoa sauti zao. Kiitikio: Bwana na ayafurahie matendo yake. Ee Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, kwa heshima umevifanya vyote pia. Dunia imejaa mali zako. Ee nafsi yangu umuhimidi Bwana. Kiitikio: Bwana na ayafurahie matendo yake. Injili inatoka Marko 6 aya ya 53 mpaka ya 56. Yesu na wanafunzi wake walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genesareti, wakatia nanga. Nao wakiisha kutoka mashuani, mara watu waliwatambua, wakaenda mbio, wakizunguka nchi ile yote, wakaanza kuwachukua vitandani walio hawawezi, Kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo. Na kila alikokwenda, aliingia vijijini au mijini au mashambani, wakawawekea wagonjwa sokoni, wakamsihi awaguse na pindo la vazi lake, nao wote walimgusa wakapona. Injili ya Bwana. Mtakatifu Yosefina Bakhita Bikira, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.